Big time Sheshe and big S/O, shout out kwa wewe ambaye kila siku basi una subscribe kupitia YouTube channel ya CLOUDSMEDIA. Unaitazama Break na leo niko na Masud ama Mapanchi. Unajua nilikuwa najiuliza sana bwana, hii Mapanchi imekuwaje? Ni mtu ambaye analipanchi sana au ana nini? So tutapiga naye story nyingi, atazungumza vitu vingi. Mambo uko poa eh?
Yeah, poa. Minati sana.
Tuanzie hapo kwenye Mapanchi. Unaitwa Masud, tumekuja kwenye Mapanchi. It's okay, ni branding, lakini ilikuja vipi? Why Mapanchi?
Yeah, ilikuja kwenye nilikuwa zamani na rap, so jina la Mapanchi nilipata kwenye rap na ni wanangu ndo wamenibatiza hilo jina na nilikuwa nalikataa. Na wengi walikuwa hawanijui naitwa nani kwenye walikuwa wanakutana na mimi studio lakini hawajui naitwa nani. Kwa hiyo walikuwa wananiulizia tu yule dogo mwenye punch yuko wapi, yuko wapi? Yeah. Hivyo kwa ilienda ile naikataa na lakini nikaona sina haja kuikataa kwa sababu ni kweli nilikuwa na punchline afu nilikuwa na vocal noma sana ya kurap. So nikaishi nayo tu hivyo. Yeah, mpaka sasa hivi nimekuja kuwa naimba, lakini sasa nimeshindwa kuikataa ile, nimeenda kuitumia pia kwenye huu upande wangu na nimeona watu wanaipokea vizuri tu. Yeah.
Tulifanya kazi na Drama Boy. So watu wakawa wanachukulia Mapanchi ni group kama ambavyo tumeona, yani ni team wanafanya kazi kwa pamoja kama labda tulikuwa tunaona Kings Music na vitu kama hivyo. Hebu tuelezee, mpo as a group au kila mmoja ana stand kivyake, tuliamua tu kufanya kazi kwa pamoja?
Yeah, Drama mi ni mwanangu sana, ni ndugu yangu ambaye najua talent yake na yeye anajua talent yangu, na yeye ni producer pia. So kutokea kufanya kazi ni kwa sababu tulikubaliana, lakini hatukuwa na kundi. Mimi kwa sababu napenda kitu alichokuwa nacho yeye na yeye anapenda kitu ambacho nilikuwa nacho. So tulikuwa tunaona tuna haja ya kushirikiana. Ndio tukashirikiana kutengeneza EP yetu inaitwa Revolution na ina nyimbo 5 kwenye hiyo EP. Yeah, lakini haikuwa ni kundi, ila nilikuwa ni muendelezo tu wa project ambazo sisi tunazifanya, lakini sio kundi. Yeah.
Ushawahi kufikiria labda kuwa na mwe kundi sasa?
Aya, kwa sababu ya watu wengi wanasema tukiwa kundi itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu wametupokea kama wawili ambao tunafanya vizuri. Hiyo tumefikiria lakini bado hatujaifanyia kazi sababu yeye pia yuko na project zake nyingi ambazo anataka kuziachia za solo, na mimi pia ni hivyo hivyo pia tunafanya project lakini na mimi pia niko na mipango yangu. Kwa hiyo tulikutana wote, kila mmoja ana mipango yake. Kwa hiyo tunahitaji muda zaidi ya kukaa kufikiria hicho kitu, kama tutaanza kukifanya kitakuwa na taratibu gani ambazo kila mmoja haitomuumiza mwenzie kwenye mipango yake ambayo anaifanya, si ndio?
Tumekuwa na mafikiri, yani like mmeshafikiria na yeye amefikiria. Kuna uoga wote ambao mnaona like oh, kila mtu afanye kazi peke yake kutokana na makundi ambayo tumekuwa tunaona yanakuwa pamoja afu yanavunjika. Inaweza kuwa ni one of the reason ambayo inasababisha nyie msiwe as a group.
No, hiyo sio sababu. Kwa sababu Drama ana hekima sana, ana heshima sana, ana mziki mzuri na mimi pia ni hivyo hivyo namuheshimu sana. Na yani tuna heshima nzuri tu ambayo hata tukiishi kwenye mziki tutaishi vizuri. Tusema nafikiri ni kwa sababu yeye ana mipango yake na mimi niko na mipango yangu. Kwa hiyo tunahitaji kukaa wawili kuweza kujuana vizuri kwamba okay, hichi kitu tunachokifanya kinafika wapi. So labda ikitokea kuna mwekezaji ambaye anaweza akawekeza kwenye mpango wetu, labda inaweza ikatokea hivyo, lakini yeye kama kijana na mahitaji yake ambayo anahitaji kwa muda, na mimi pia ni hivyo hivyo. So yani kutokea kukutana vile sio kawaida, unajua. Yeah, ilichukua muda kidogo yani kuweza kufanya hata kile ambacho tumekifanya. Kwa hiyo sio rahisi kutengeneza kundi kama watu wanavyodhani. Tunaweza tukatengeneza leo afu kesho likafa, si ndio? So huo ilibidi huo ni mpango wa kudumu. Kwa hiyo tukipata wawekezaji na tukikaa mimi na yeye tukielewana vizuri, tunaweza tukafanya tu makubwa tuna Drama, sababu yeye ana talent kubwa sana kama mnavyoniona mimi, si ndio? Yeah.
Okay, so far EP yani watu wameipokea kwa ukubwa sana, mmefanya kitu poa sana. Tunatamani kufahamu mauzo yako vipi sokoni?
Okay, sasa sisi hapa kiukweli mziki ambao sisi tumeufanya kwenye ile Revolution EP yetu ilikuwa ni kama zawadi kwa watu ambao wanapenda mziki mzuri. Yani tumewapa free watu wetu waweze kwanza kuona kitu ambacho tunakifanya na tumewathamini, si ndio? So tumewaletea bidhaa yetu, tumeitangaza kama vile watu wameanza kutuona. Kwa hiyo sasa hivi siwezi nikazungumzia mauzo kwa sababu nipo kwenye hali ya kuwaonyesha watu bidhaa yangu na sifa za bidhaa yangu. Kama hivyo umepata kuona kitu ambacho nakifanya umependa, ina maana cha kufanya ni kuendelea kusupport mziki mzuri ili tuweze sasa kuyapata hayo mauzo ya kitu ambacho sisi tunakifanya. Sasa hivi ni kama tunajitangaza na ndio wasanii wapya ambao tunatokea, si ndio? Yeah.
Jamani, hiyo tumeambiwa ni zawadi, so more to come, tusubirie vitu vizuri. Okay, tutambue leo kwamba Mapanchi anaandika, Yani ni mwandishi ama yeye ni msanii tu? Na je, kuna baadhi ya wasanii ambao tushawaandikia ngoma?
Ya, mimi ni msanii ambaye nafanya mziki wangu, lakini pia niliwahi kushiriki kwenye project kadhaa. Kwa mfano kama kuna kazi inaitwa Sweet Love ya Harry Music, niliwahi kushiriki na Bacteria, tuliandika hiyo nyimbo.
Tuliandika au niliandika?
Niliandika, lakini na Bacteria naye alikuwepo, kwa hiyo aliongezea mawazo yake. Bacteria ni mtoto wangu, ni mtoto wa bro wangu ambaye ni producer, kwa hiyo ni familia yangu. Kwa hiyo pia haikuwa rahisi kutukutanisha mimi na Bacteria kwa sababu ni mtoto wangu. Ikisema mtoto wangu sio kama unanielewa ya. Kwa hiyo Harry Music alikutana na sisi na mimi na Bacteria, akapigiwa beat na Bacteria, mimi nikaiandika ile nyimbo na tukairekebisha vizuri ambavyo yeye atakuja kuimba ili aweze kuipatia ya. Na Harry Music pia alikuwepo, kwa hiyo tukaifanya hiyo nyimbo, tukambless yeye akafanya vizuri tu. Na project nyingine ambazo nimezifanya sikuwahi kupewa credit. Hata hiyo ya Harry Music ambayo nimeifanya,
Does it disturb you kwamba dai nimefanya kitu fulani alafu mtu atatoi appreciate?
hata hiyo ya Harry Music ni hata nisifiche, sikuwahi kupata credit. Sema tu uzuri ni kwamba yeye akibisha ni kwamba producer aliyetengeneza hiyo nyimbo anajua, na kuna watu walikuwepo pale wanajua, si ndio? Lakini kuna hizo nyingine ambazo wao walifanya niseme kama utapeli. Mimi niko na maproducer wengi sana nashirikiana nao, yani ni kama ndugu zangu. So hicho kipindi ambacho mimi nilikuwa nafanya nao walikuwa wananichukulia ni dogo la studio, si ndio? Kiukweli
Ukienda studio fulani kuna dogo fulani utamkuta.
yupo pale ya, hawakujua kama mimi na dream zangu, na kiukweli nilitengeneza hit song nyingi sana. Yani hit song nyingi tena
Tumeanza kwa Harry Music, ngoma gani?
inaitwa Sweet Love. Kuna hiyo nyimbo nyingine, hizo nyimbo nyingine ambazo nimezifanya kipindi hicho, nakwambia nilikuwa studio, watu walikuwa wananichukulia dogo. Kuna nyimbo zimehit Afrika nzima, Afrika nzima, na zimeonyesha watu talent zao kutoka Tanzania, lakini sikuwahi.
Hatuwezi kuzitaja.
Sasa hata nikizitaja okay, unajua sasa hivi kuna matabaka, si ndio?
Au mtu basi.
Kwa hiyo naogopa kutaja huo upande wa pili au upande wa tatu au wa nne, si ndio? Yeah. Najaribu tu au wengine yeah, Harry Music ni ndugu yetu, tumwache.
Okay, mbali na Harry Music tuachane na hao wengine ambao tutatengeneza.
Hizo project ambazo nyingine ambazo naziongea nimezifanya zimehit Afrika, si ndio? Sikuwahi kupata credit yoyote. So hiyo ilinikatisha tamaa kwa namna fulani, lakini siku moja tu ambayo niliamka na kupata nguvu, sababu niliona mtaani mpaka watoto wanaimba, kuna baadhi ya chorus zangu nimeziimba, kuna vitu vyangu fulani hivi nilivifanya. So nimeona ni wasanii wakubwa tu wanatambulika hapa Afrika nzima, si ndio?
Ni wasanii wakubwa tu.
Yeah. Hiyo ngoma hizo ngoma zikawa zinaimbwa na watoto street. So hiyo ndio ilinifanya kuamini okay, hichi kitu ninachokifanya kiko sawa, kama mpaka watoto wanaitikia, ina maana mimi niko na kitu kikubwa. Basi kutoka hapo nikaanza kuamini kufanya kazi zangu. Yeah, kwa hiyo sikuchukulia personal. Yani baada ya kuona kumbe mimi naweza kufanya hivyo, nikabullshit tu hivyo vitu. Lakini kiukweli wana wanaishi vizuri tu mpaka leo wamepata heshima, wengine wana matuzo huko, yeah, wanapata heshima juu kuna ni kwa sababu ya sisi wasanii ambao tunachipukia. Yeah, so nafikiri kwa hapo niongezee, kuna haja sana ya kuwasikiliza wasanii wapya kwa sababu wao ndo wenye mziki, yani sisi ndo wenye mziki. Yeah, hiyo yani okay, kila kipindi kinavyozidi kwenda mziki unabadilika na inabidi itokee vizazi vipya ili vionyeshe vitu ambavyo vinafanyika. So sisi tunafanya, lakini wao msipo tusupport mtaendelea kuwaona hao vitu vyetu wanavifanya afu wavipatie. Yeah.
Tumesema kwamba tusikilize wasanii wapya, si ndio?
Yeah.
Ni nani ambaye anakwamisha wasanii upcoming? Ni media au ni kitu gani?
Wanaokwamisha wasanii ni wasanii wenyewe kutengeneza matabaka. Wao wenyewe ndo wanakwamisha wasanii. Like, kwa mfano isingetokea matabaka, si tabaka B au C au F C G, wangekuwa hakuna hiyo. Okay, msanii labda wa fulani angetoa nyimbo, akitoa nyimbo hakuna matatizo, na msanii fulani ni mkubwa Tanzania naye akasupport, kungeweza kutokea vitu vizuri. Lakini kuna matabaka, yani ukitokea ni ngumu kusapotiwa na hao watu wakubwa, kwa sababu okay, washikaji tuna wasanii ambao wanajulikana Afrika nzima, ambao wao pia watu wanawaamini kiasi kwamba wanaweza kumfanya mtu msanii mmoja akapata ma followers kibao kwa hata wiki mbili tu, si ndio? Ina maana wana ukubwa huo. Ina maana wao wangewapa nafasi, sio lazima kila msanii wamkumbatie, hata kwa Posti tu kwenye akaunti yake kusema bwana, hichi ni kipaji kipya kimetoka, bila kujali kwamba huyu lebo yake sipatani nayo hii au tusingekuwa na hizo roho za chuki za basi tungeweza kuishi vizuri, lakini kwa sababu ya wasanii wenyewe hawajakubali kuwa na roho safi kusapotiana na vitalent ambazo zinakuja, ndio unaona kuna sijui huyu ni zaidi anajiona zaidi ya fulani, huyu mwingine. Kwa hiyo inaendelea kufanya hata sisi wasanii wengine ambao tunachipukia tuonekane labda familia zetu zione sio kazi, msanii tayari ndo fulani na fulani tayari msanii, wewe unaenda kufanya nini kule? Unaona? Yeah, na wengine tunawaona kina King sijui wengine sio kina nani, yani tayari washajivisha ufalme na nini na vitu kama hivyo. Yeah, so waache hivyo vitu, wakubali kuwa kuna vipaji vingine vinatoka na vinahitaji support yao wao kama mabro waseme kwamba bwana, hichi kizazi kinachokuja kinafanya jamani, kama tunavyoona wasanii wa Nigeria wanavyosapotiana. Yeah, wasanii wa Nigeria, kuna wasanii wana wasanii wao na wanafanya vizuri, wanawasumbua mpaka wasanii wetu wakubwa wa Bongo hapa kina Fireboy kina nani ya. So hata huku kwetu kuna wapo kina Fireboy kina Rema wapo hapa hapa Bongo. So kinachotakiwa kufanyika kusitengenezwe matabaka katika wasanii ambao wanatoka. Tuwa support kama bidhaa, ni kitu chetu. Yeah, kitu kama hivyo.
Okay, wewe ushawahi kutamani au kuishi kwa record label fulani?
Yeah, niko kwenye record label ambayo ni inaitwa KH Feeling. Tulikuwa tunafanya kazi na marehemu Mansuri, yeye alikuwa ni bosi wangu mimi. Sasa hivi ametutangulia kwa mbele za haki, Mungu amlaze mahali pema peponi. Yeye ndo alikuwa bosi wangu na tuliandaa mipango yetu, tukaweka hiyo label inaitwa H Feeling ambayo kuna director anaitwa Alfani na manager wangu anaitwa Mohamed. Ndo tulianza kufanya kazi hapo, lakini baadaye ikaja kutokea hivyo, huyo bosi wetu akafariki, Mungu amempenda zaidi. So kutoka hapo tukaona tuendelee alichokianzisha bro tukiendeleze. Kwa hiyo kutoka hapo sisi tunaendelea kujipambania kwenye hali zetu, si ndio? Lakini bado hakuna label yoyote ambayo imenicheki kufanya kazi na mimi, na pia sikulifikiria hilo. Yeah, sikuifikiria hilo. Labda kama ikitokea tuna uwezo labda tukiangalia kama kuna makubaliano mazuri kati yangu na wao, lakini sasa hivi niko na ndugu zangu nafanya nao kazi, Alfani na ndugu yangu Mohamed, wao wananisupport na wanatia nguvu kwa jitihada zao, na mimi pia ni hivyo hivyo kwa jitihada zangu najitahidi kujipush kama hivyo. Yeah.
Umekuwa ukifananishwa na S2Kizzy kwa kumaliza hii. Tumekuwa anafananishwa Mapanchi pamoja na S2Kizzy, sijui melodies na nini. Ukaribu wako na S2Kizzy uko vipi?
Yeah. Yeah, hiyo watu wengi wanaongea hivyo. S2Kizzy mimi ni mwanangu sana, ni mshikaji wangu yani kitambo, yani toka street ni, lakini nimemjua kwenye mziki. Tumejuana kwenye mziki, lakini kabla hajaanza kuwa na jina kubwa sana tulikuwa ni washikaji yani sana sana. Naweza nikakwambia hata yeye jinsi anavyoenda na mimi pia inanitengenezea mazingira mazuri, sababu ni mtu wangu wa karibu, nikihitaji vitu kutoka kwake na vipata pia, si ndio? Kwa hiyo ni familia yangu. Kwa hiyo
Na support ashaanza kuionyesha au tunategemea kwamba anapozidi kukua kuna support tutaipata?
no, yani huwezi amini. Mimi niko na ngoma nyingi sana za S2Kizzy. Nyingi sana nimefanya na S2Kizzy. Lakini sijawahi kutoa, na watu pia watu hawajawahi kujua kama mimi na S2Kizzy ni marafiki. Yaani ni mwanangu sana. Kwa hiyo hata kutokea hivyo watu wanasema tunafanana sound, labda inawezekana kwa huo ukaribu ambao tulikuwa nao. Na ni ndugu yangu yani, tukiacha kuwa yeye ni producer mkubwa, ni ndugu yangu wa karibu na appreciate kitu chake, na muda wote ngoma ambazo nimefanya na S2Kizzy watu watazisikia muda wote, kwa sababu ni mwana ambaye nakubali kipaji chake kutoka siku ya kwanza kama yeye anavyonikubali mimi. Yeah.
Oh yeah. Basi neno la kumaliza na mashabiki zetu, tusubirie project. Sasa hivi tunakuja na kitu gani? Tumalize.
Yeah, neno la kumalizia, kuna kazi ambazo zinakuja. Nimefanya na Black Beats, nafikiri mnajua mabalaa ya Black Beats katika ulimwengu mzima. Jamaa iko vizuri sana. So nimefanya naye project kadhaa, zipo kama EP, kuna mizigo yani mikubwa sana humo ndani. So cha kufanya ni nyie kutusupport hichi kitu ambacho tunaenda kukifanya. Unaweza kuingia kwenye account zangu za Instagram, nafanya kunifollow, napata kuona movement zangu na channel zangu za naitwa Instagram Mapanchi BMB.
Jina gani?
Ukiingia hapo ukipata kunifollow utapata kuona movement zangu nyingi za music ninazozifanya, na kwenye channel yangu ya YouTube ni hivyo hivyo Mapanchi BMB.
So ukifanya hivyo utakuwa umefanya kitu kizuri kwa kusupport muziki wetu, sababu mimi ni kama kitu cha kwenu. Mimi ni Mtanzania mwenzenu, okay, ni mtu wa Afrika. Yeah, kwa hiyo mkinisupport mimi ni kama mmesupport kitu cha kwenu. Kwa hiyo naombeni mnishike mimi kama bidhaa yenu. Yeah.
Shukran sana and all the best. Oh yeah. So nikushukuru sana kwa wewe ambao umeendelea kutazama Break na vipindi vingine. Kikubwa endelea kusubscribe kupitia YouTube channel ya Clouds Media. Kwangu mimi Belinda Williams _TZ Bells Wheels, aliyetisha nyuma kamera naitwa Ali underscore mapicha picha.